Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update nyingine tena. Hii hapa bwana ni kufuatia ule mfululizo au mlolongo wa issue nzima ya Harmonize baada tu ya kutambulisha mwanae ambaye anafahamika kwa jina la Zuu, ambapo bwana kitu ambacho kimetokea ni kwamba mara tu baada ya Harmonize kumtambulisha mwanae huyo ambaye ana umri wa mwaka 1 na miezi 7, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa sasa hivi wakizungumza na kujadili sana hiyo issue, na yeye mwenyewe pia Harmonize hajajali hilo, bali amekuwa akiendelea na maisha yake na anazidi kujitahidi kufanya yale ambayo amekuwa akiyaahidi kipindi katika ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika siku ya kwanza kabisa alipomtambulisha mwanae huyo kupitia mtandao wake wa Instagram. So ni kwamba bwana, kufuatia mambo yote yale ambayo Harmonize alikuwa anayazungumza kwamba amesema kwamba tokea amemwomba sana msamaha mwanae kwamba amsamehe, ni kwa muda mrefu sana, takriban mwaka 1 na miezi 7 amekuwa hana habari au amekuwa akimficha akiwa anaishi maisha ya uongo, na kwamba alikuwa hapati upendo wala umaarufu wala chochote kile kutoka kwa baba yake, kutokana na kwamba Harmonize aliamua afanye hivyo kutokana na kwamba alikuwa tayari yuko katika mahusiano na alikuwa hataki kabisa kufanya mahusiano yale yateteleke, yani mahusiano na mke wake Sarah Ancelotti. So ni kwamba Harmonize sasa baada ya kuweka mambo wazi, sasa hivi anaonekana kabisa kwamba yuko huru na amekuwa mpaka akianza sasa hivi tumeona amefollow page ya mwanae, na pia vile vile katika page ya mwanae sasa hivi kuna picha kibao, kuna video kibao. Na Harmonize siku ya leo kwa mara ya kwanza kabisa ukiachana na picha ambazo alishare siku ile ya kwanza kabisa wakati anamuintroduce mwanae, ni kwamba ameshare tena video ambayo inamuonyesha mwanae huyo Zuu akiwa shopping, na kiukweli ni kitu cha kuvutia sana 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 na inapendeza. Kwa hiyo Harmonize baada ya kuposti video hiyo ya mwanae akiwa shopping akiwa amevaa miwani mieusi, bwana, ni kwamba Harmonize akawa ameandika pale caption ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana, ambapo moja kati ya watu hao ni kwamba katika caption, kwanza nikusomee caption ambayo ameandika Harmonize. Ameandika kwamba wow, I'm here thinking about her first shopping with daddy. Yani niko hapa nikiwa nafikiria siku yake ya kwanza kabisa kwenda kufanya shopping na baba yake. Sijui itakuwaje. Haya wadau mnaojua maduka ya nguo za watoto, niambieni hapa nianze wapi nimalizie wapi. Hii caption hapa, maneno aliyoandika hapa Harmonize kwamba haya wadau mnaojua maduka ya nguo na ya nguo za watoto, niambieni hapa nianzie wapi niishie wapi. So ni kwamba hiki kitu ambacho amekiandika hapa Harmonize kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana sasa hivi kiukweli kabisa ni kwamba amekuwa developed sana katika upande wa business, katika upande wa biashara. Kama mwanae kama ameposti hapa tu kwamba from random amesema kwamba anatamani, anaifikiria sana siku ya kwanza kabisa yeye kwenda kufanya shopping na mwanae, na anasema kwamba ana wadau wa maduka ya nguo za watoto wamwambie kwamba anzie wapi aishie wapi. Hii hapa inaweza ikawa ni fursa hapa anatengeneza Harmonize kwa ajili ya ubalozi wa maduka ya nguo za watoto, kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba watoto wengi sana wa macelebrity au mastar wengi sana hapa Bongo wamekuwa wakipata nafasi za kuwa mabalozi wa maduka tofauti tofauti ya nguo za watoto, kama vile pale GSM kuna watoto wamepata sana pale ubalozi wa maduka yale, kama vile kuna mtoto wa Ray Kigosi ambaye alikuwa na trend sana katika mitandao ya kijamii, ile pale ikamfanya apate ubalozi pale. Kwa hiyo ile pale ni namna mojawapo ya kupiga pesa kwa namna hiyo, yani hiyo ni moja kati ya business opportunity kwa wale watu ambao wanajua kutafuta pesa, watu ambao wanajua kutengeneza fursa. Basi Harmonize hapa nahisi kabisa kwamba ameshatengeneza fursa moja ya kupata ubalozi, yani mwanaye akapata ubalozi wa duka mojawapo la nguo za watoto. Lakini sio hivyo tu, no sorry, no, nataka kusema kwamba nataka nirekebishe kitu, ni kwamba kuhusiana na issue ya mtoto wa Ray Kigosi, yeye alipata Robi One, ni Robi One ndo alimpatia ubalozi wa nguo za watoto. Kwa hiyo mtoto wa Ray Kigosi alipata Jaden, alipata ubalozi kule. And then tukija GSM Mall lao alimpatia ubalozi Tifa, so mtoto wa Diamond Platnumz, kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba kipindi kile wakati Tifa amezaliwa tu ni kwamba alipata ubalozi GSM pale katika maduka ya nguo za watoto. Kwa hiyo ile pale ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanyaga mastaa au macelebrity kama hawa wanapigaga pesa kinamna hiyo yani. So hii hapa pia inaweza ikawa ni fursa mojawapo, usishangae kesho au kesho kutwa ukashangaa Zuu mtoto wa Harmonize Konde Konde Girl au Konde Princess bwana yupo ni balozi wa duka fulani la nguo za watoto. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa watu ambao ni wadau na wanafuatilia sana hivi vitu na wanauelewa huo, basi wanakuwa wanaelewa kabisa kwamba hapa nini Harmonize anajaribu kutengeneza. So hakuishia hapo, Harmonize akaendelea kusema kwamba akasema kwamba I'm ready to show you the world, Zareka binti Konde. Anasema kwamba niko tayari kukuonyesha dunia mwanangu Zaleka binti Konde. Yani huyo ni mtoto wa Harmonize mwenyewe anamuita mwanae binti Konde. We are the best baby shop in town. Where is the best baby shop in town? Alimtagi kwanza hapo mwanae official Zaleka Konde Girl, alafu akaandika kwamba where is the best baby shop in town, yani duka bora la nguo za watoto liko wapi? Umeona? Ndio maana nasema kabisa kwamba hii hapa ni fursa Konde Boy bwana anaanza kuitengeneza fursa ya kumpatia mwanae ubalozi. Kwa ndio maana anauliza kwamba where is the best baby shop in town? It means kwamba ni kwa wale watu ambao, kwa wafanyabiashara ambao wanamiliki maduka ya watoto lazima watataka wao ndo wawe ndo the best baby shop in town. It means kwamba wao ndo watamuapproach Harmonize very fast kwa ajili ya kufanya hiyo issue nzima ya business hii hapa take place kati yao na Harmonize. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana hapa anatengeneza fursa. Kwa hiyo Harmonize ni mtu sasa hivi ninavyoona ni kwamba ni mtu ambaye kiukweli ametanuka sana kiakili katika swala zima la business strategy. Tunaweza kusema hivyo ni kwamba Harmonize bwana anafanya vitu extraordinary, yani anapita nyayo zile zile za Diamond Platnumz, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ni kwamba Harmonize alikuwepo pale kwa muda mrefu na ameshasoma mienendo yote. Na kuna kipindi kama unakumbuka vizuri ni kwamba tulikuwa tukimuona Harmonize akiwa karibu sana na Diamond Platnumz, na tulishawahi kufanyaga mahojiano zamani sana na Hamo, ambapo tukamuuliza kwamba kwa nini unaonekana wewe upo karibu sana sana na Diamond kuliko wasanii wengine wote, kwa sababu hata mlivyoenda kufungua redio Zanzibar kipindi kile Wasafi ndio inaanza anafanya audition na nini, tulimuona Harmonize ndio yuko Bennett na Diamond, tukafikiria kwamba ana hisa pale katika Wasafi FM au Wasafi TV, lakini yeye akasema kwamba hapana, hakuwa na hisa wala nini, ila tu ni kwamba yeye anapenda sana hivi vitu, anapenda sana the way business zinavyokwenda, anataka kujifunza vitu. Na kweli tunaonyesha, hii inaonyesha kabisa kwamba kweli Harmonize bwana amejifunza vitu vingi vingi sana, na anafanya vitu kama zile, anafanya moves ambazo alikuwa anazifanya Diamond Platnumz hapo zamani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anafanya Diamond, Harmonize anapita mule mule, na hata hizi kiki na nini tunamuona kabisa kwamba Harmonize naye yuko vizuri sana katika swala zima la kutengeneza attention na kufanya kazi zake ziende, na hilo swala yuko vizuri. Kwa hiyo it means kwamba kwa kipindi kile kweli alikuwa anajifunza kitu na sasa hivi ana apply ujuzi ambao ameutoa enzi hizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli Harmonize anafanya ambavyo ni very impressive. Kwa upande wangu mimi nampa big up. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza kudondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala zima la Harmonize kuwa sasa hivi Bennett na mwanae na kuamua kumweka public na kuamua kufanya vitu vingi sana kwa ajili ya kufanya tu mwanae apate ile fan base na vitu vingine kama hivyo. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya uchambuzi wa vitu vingine kibao na kukupa update zaidi kuhusiana na matukio ambayo yana happen sasa hivi na yanayo trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Cha msingi zaidi ni wewe kuweka maoni yako katika comment section. Pia hakikisha unakuwa na karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.